One of the easiest way by the kugo broke, biashara za county, cause county mingi hazinanga.
Mm. Mm.
Unaona hizo story za, unaona venye kama national government, there's a certain juu gava imekuwa ikifanya biashara for a very long time.
Mm.
Kabla story ya kabla devolution ikam, si ati gava iko inaendelesha biashara zake, zilikuwa zinafanywa from a centralized place.
Mm. Yeah.
But now county government zimeleta hii ukora yote at a local level.
Mm.
So unapata kuna so much looting na hizi nini na hizi masto, na hizi ma county government. Na place yote ujue kuna looting, inamaanisha unless you're connected to the people stealing, hutailipwa do yako.
Mm. Mm. Mm.
Hata Nairobi County yenyewe, it has so many pending bills.
Yeah.
Kuna hizo pending deals, but if you dig through these pending bills, unapata much as over that time kulikuwa na kuna suppliers walilipwa, there are many other suppliers hawakulipwa.
Mm. Mm.
Niliona kama ujamaa anaitwa Donald B Kipkorir or something amepeleka, I think, county government ya Nairobi to court for many billions.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaweza pata huu msee, maybe the reason hakulipwa, maybe hajui the who's who, ama maybe is not friendly to the current people in nini.
Mm. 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 Mm.
Juu huwezi niambia huu msee akidai hiyo do yote, bado ni all suppliers are not getting paid.
Mm. Yeah.
So if you're doing business as a straight businessman, na mimi mu kufa na hizo ideals, na prefer kuwa a straight businessman.
Yeah.
Wacha nitengeneze do yangu kidogo, but nifanye straight business. Huu umeenda county, wamekwambia supply pikipiki 10.
Mm. Mm.
Umeenda hapo umesupply hizo pikipiki, but hujaifanya in an illegal way, chances zako kulipwa ni tricky, juu kuna mtu atakuja hapa asupply simu kaa hii ya 100K, aisupply na 1 million na atalipwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Juu kwa hiyo transaction yake ya 1 million kuna ile do ilikuwa imepangiwa itasanywa, unaget?
Mm. Yeah. Mm.
So place yenye watu wanasanya na wengine, na wewe uko hapo unakuja kama mtu nini, mtu honest, bro, weka tu corporate.
Yeah.
At least najua nikienda nifanye biashara na bank kubwa, maybe telecommunications company.
Mm.
Unajua sisi watu wa corporate kuna kuanga na hiyo, kuna hizo standards tu yani za kufanya biashara.
Yeah. Mm. Mm.
But the moment umeingia gava, gava now it's just another ball game.
Yeah.
Eh.
'Cause ulicheki ile story ya State House. State House ilikuwa supplied na smartwatch ya 750,000. Ulicheki story?
Mi niliona tu ya umbrellas sijui za 3 million.
Yeah, kulikuwa na umbrella mbili zile zilikuwa branded, zilikuwa za 3 million.
Yeah.
Zilikuwa mbili ama?
Sijui, but niliona kitu kaa hiyo online. Niliona watu wakisema sijui status, niliona ilikuwa ina trend sijui 3 million umbrellas.
Yes. Yeah.
Niliona, nilicheki hizo story.
Mm. Mm. Alafu kulikuwa na kiti ya Waiguru ilikuwa ni 648,000.
Mm.
Yeah, jo. We mwenyewe ni CEO. Kiti yako ni ya dongapi? Ile kitu unakalia kwa ofisi as someone in the private sector.
I can tell you for a fact ijapita 20K.
Sinaona? I think we talked about the same thing.
Mm. Mm.
Yes.
Yeah, we talked about it.
Na hii si taxpayers' money, it's your own money.
Hapana, no, it's our money, yeah.
So with taxpayers' money, do you think inafaa kuwa cheaper ama more expensive than a
No, it's supposed to be very cheaper, but ujiambie one thing. We angalia Africa.
Yeah.
Who are the richest people in Africa?
Politicians.
But you see, it's not supposed to be like that.
Yeah.
In serious countries, the richest people are businessmen and entrepreneurs.
Mm. Entrepreneurs. Mm.
Yeah.
Yeah.
But the reason hiyo wealth itrickle ni nini? Mi even nilifanyanga business nikiwa high school.
Mm.
Kulikuwanga na ile cycle tulikuwa tunaitanga ya businesses, ya governments na households.
Mm. Yeah.
So households pay taxes to the government, and in any economy the government is the biggest spender.
Mm.
So kama sai gava ina spend 3.6 trillion, I think, sio ndio budget yetu?
Yeah.
Now nobody in this economy ya Kenya anaweza spend hiyo do.
Yeah.
Ideally, what normally happens in such an economy, hiyo pesa inafaa ku trickle down to us businessmen.
Mm. Mm.
But what happens in most of African countries, out of that 3.6 trillion,
Mm.
people, selfish people in government watachukua hiyo 3.6 trillion, they'll loot most of that money. Let me just call it steal most of that money.
Mm. Yeah.
So it will never trickle down to these other people.
Mm.
Mm.
So hizi vitu naona sijui politician, mtu anakimbia na gari ya kiti na kiti sijui ya 700,000 is just a reflection of African mindset, African society.
Mm. Mm.
Na that's why Africa hata sahii mi venambianga wasee like nauza mandege kwa ni aje, bro, unajua clients wako ni mapolitician, but I'm like, no, mi hata that's not my target market.
Mm. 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 Yeah.
But tulishauziwa hiyo uoga that the most successful people ni politician.
Politicians. Yeah.
Nao pia wakiingia hapo, they know that you worship them.
Mm.
So that's why hata governor hata akisikia kiti ni 700, he won't question the expense, juu amezoea kuabudiwa.
Mm. Mm.
Umeget? Yani amezoea kwenda mahali kuna crowd ya watu 10, watu 1000. So anaingia na hiyo mindset.
Mm.
Yeye anaingia hapo kama king, hajaingia kuserve.
Mm.
Yeye ameingia hapo aingie apige shughuli yake, achukue dozi atachukua, aondoke.
Mm. Yeah.
Hiyo ndio mindset ya most of our politicians on it.
Yeah, hiyo najuaga.
Yeah.
Alafu historia nini, kulikuwa na hii report I think ilitokea juzi that Kenya Power imemake loss.
Yeah.
Kwani loss ya how much? Ilikuwa ni Kenya Power Electricity losses rise above allowed limit. So inasemekana the system 25% in December last year, and in the last 6 months these losses averaged at 23.2. So yeah, so Kenya Power haimake profit, it's a monopoly. Unachukuaje story?
No, I think mi naonanga tu dawa ya Kenya Power nikumbusha kampuni ilikuwa inaitangwa Telkom. Now what happened with Telkom ndo ujue tu story ya corporate governance na transparency. Telkom in the 90s used to own shares in a very small company that was called Safaricom.
Yeah.
But in the 80s, in the 90s, Telkom was the biggest, was the only phone provider.
Yeah.
But mimi hata nakumbuka hata nikiwa mtoto, by the time na grow up, Telkom hata unge make call juu most of the nini zilikuwanga vandalized, zilikuwanga nini. What am I driving at? Any organization yenye ni government control na haina competition, lazima itafanya vitu in a poor way, kwa sababu lazima number one watu wataiba.
Yeah.
And then mi naonanga the way government runs its things, especially the Kenyan government, the Kenyan government is very lenient on how they treat their staff.
Yeah.
Very, very lenient. To cut the long story short, when Safaricom was sold to private investors, to private shareholder, da, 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 Safaricom imegrow kukuwa the most influential and one of the most successful companies in Kenya.
Yeah. Yeah.
Why? Kwa sababu ilibidi wajiseparate na ile nini ya unaona hiyo governance ya serikali kuraniwa kama parastatal ilibidi imeisha. So KPLC has the same problem. KPLC ukiangalia kama sasa stima ikipotea, KPLC hata wanamalizanga hata one day. Kuna places nasikianga watu wanakaa wamekaa one week stima haijaipotea. Case in example, side za Nyanza. Mi Nyanza Western huko najuanga kuna time I used to have friends hizo sides, unasikia Viga stima imepotea for one week.
Yeah.
Haijai rudi.
Yeah.
Why? Because they know what, cause wanajua ni aje hakuna competition. But kama kuna kitu hii gava inaweza fanya, they're just supposed to give kutoa hiyo monopoly. The moment watatoa hiyo monopoly wapatie an external power company, ah bro, hiyo nini itaisha.
Yeah.
Safari nini, what's going to happen? Tell nini, KPLC, there's a very high probability it's actually going to decline further.
Yes.
But this new company that comes into the picture would actually make a lot of money. So we are supposed to ask ourselves, kwa nini gava huallow KPLC kwa the only monopoly? Or kwa nini hawachangi KenGen pia ingie biashara ya kudistribute? Juu si KenGen ndio hutengeneza stima, why doesn't KenGen distribute?
Yeah.
Or why can even a company like Safaricom also go into that field? Because they got no capability.
Yeah, yeah, yeah.
Because ukiangalia telecommunications na energy, kuna you can draw quite a number of parallels between the two. So it all boils down, new ya KPLC, it all boils down to the fact that wanajua kuna compare, wanajua wanaweza kuovercharge bill utawapeleka mahali.
Yeah.
Only that now sasa watu siku hizi kuna solar, kuna nini pia. Of course kutafanywa very stupid acquisitions, kuna deals zitafanywa zi make sense and the company is going to bleed. So si ati ina bleed kwa sababu ati hawana customer ama nini, ni mismanagement tu, for lack of yeah.
Yeah. Okay. Alafu saizi sasa nataka tuingie into your personal life kidogo. Yeah, 'cause vile nimekuambia monago ukipigana ngumi na watu Twitter.
Yeah.
So wacha tuanze na kugrow up. Unasema uli grow up ilikuwa ni Ungwaro?
Mi ni Msongwaro.
Yeah.
Yeah.
So uli born and bred?
Mi nimezaliwa Ungwaro 96, hapo Kamitha.
Yeah. Okay.
Nimeishi hapo all those years. Nimekaa hapo, nimehama Ungwaro I think ma 2017, no, 20, 20, 2017, 2018, yeah, hapo hivyo.
Oh, okay.
Yeah.
Siblings mlikuwa ngapi?
Niko na sis mbigi na tuko na sis mwingine mdogo.
Oh, okay.
Yeah.
So mko watatu.
Tuko watatu.
Wetu ndio boy peke yake?
Mi tu ndo boy.
Yeah.
Yeah.
Alafu relationship, nini? So single mom ama a full family structure?
No, hapana, my mom, budangu, nini, madhangu, my dad was in the picture partially, but they never lived with my mom.
Yes. Oh, okay.
Yeah, so nasema my mom was a single mom. Yeah.
Buddha nini will happen ama ujui?
Hizo ni zile issues zao tu.
Familia ingine?
Nilo una grow up unapata si hata wasikizanangi. Kila mtu anafanya tu vitu zake.
Yeah, yeah.
But they maintain very diplomatic relations, eh.
Okay.
Si ati ni wale ati wana like they hate one another, hapana. It was very mutual.
Yeah.
Yeah.
Okay, alafu hii ni Ungwaro side gani?
Amboseli, place inaitwa Amboseli Kamitha.
Amboseli. Yes.
Eh.
Alafu Primo wasema ulienda wapi?
Primo nilienda shule inaitwa nini, Huduma Primary hadi 208. Alafu Waldorf 208 2010. 2 years.
Yeah, ukaenda World Hope.
Yeah.
Alafu after that ndio ukaenda Dago.
Ndio nikaenda Dago one year, then nikaenda shule inaitwa Kahuhuru.
Wacha tubonge juu ya Dago kidogo, 'cause Dago it's this school like hata tukifikiria juu ya the Kenyan music scene, tunafikiria juu ya Seka kina Wyre, nacheki I think even akina KJ pia, if I'm not wrong, ama KJ ilikuwa, if I'm not wrong, yani hapa maybe nime make mistake.
Yes. Yeah.
So kwa nini haukuishi hapo for long? Like what was so bad?
No, I think no, ni madhe, I think madhe aliangalianga venye nilichange venye nilienda hiyo shule. Juu Dago pia, Dago najua ilikuwanga shule ingine Ilikuwanga na urui, wacha niseme tu, hata sasema jina ingine. As in, bana, hiyo shule kwanza bullying ilikuwanga stima sana.
Mm. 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 Yeah.
But you see, nikitoka primo, we ni mtoi.
Mm. Mm.
Unajua high school ninakwanga transition.
Yeah.
So I think hiyo transition ikawa ilipatanga madhangu off guard, akasema hapana, hii shule venye nakupeleka na feel hii shule itakuharibu.
Mm.
And maybe she was right.
Yes.
Juu nilipeleka ngo shule ingine toka Uhuru, which was a bit, ni high school bado, standards pia si kaa Dago, hizo like a tier 1 school.
Mm.
Juu Dago pia ni provincial kubwa sana ya Nairobi.
Yes. Yeah.
Sijui kama walifanywa national, but I'm sure it's extra county or something.
Yeah, I think haikuwaga national.
Yani ni shule ilikuwa
I've always assumed Dago is a national school.
Dago hizo enzi ilikuanga zikiwa na hapa hill hazikuanga national, but zilikuanga highly sought after provincial schools.
Yeah. Mm.
So I think madhe aliangalianga akaona niaje umto hii shule venye nampeleka, hapana, wacha nimpeleke just another high school that is a bit chill.
Mm. Yeah.
And honestly I actually preferred the new high school more. Juu Dago kulikuwanga na hiyo story ya bullying, alafu kumanze kuna marich kid wengi, so inaanza hadi kuaffect self esteem yako.
Mm. Mm. Mm.
Juu unasikia mimi nimegrow up Ungwaro, so hata ile hood nilikuwa na stay, au ndio tulikuwa tunaingananga daro nao.
Yeah. Mm. Mm.
So huwezi sema ati like daro yenyu kuna msee babake ni, let's say ni cop fulani mbigi wako na do.
Yeah.
Hapana, unapata tu nyote mko, nyote mnaishi Ungwaro, so mnaweza relate, maisha yenu yote ni the same.
Yeah. Mm.
But kwenda hiyo shule mazee nilipigangwa na culture shock.
Mm.
Visiting day madhe alikuwanga msimple, na akaambia hapo na hotpot, chipo, sausage mbili hivyo.
Yeah. Mm. Yeah, najuaga hizo. Mm. Mm.
Ana kuna mseme kujua by the way, bro, visiting day na Prado.
Mm.
Prado na Wish.
Wanaishi vizuri.
Bro, kuna nini?
Mm.
So you see, hiyo time hauta realize, but hizo vitu zina kunini.
Yeah. Yeah.
Mimi nakumbukanga nikienda chuo madhe aliniachenga pocket money ka I think ya punch patao.
Mm. Yeah.
So within the first 4 days, 5 days hata do imeisha.
Yeah, najuaga hiyo.
Kuna sehemu mtu ana ball bro kila time nini.
Mm. Mm.
So but hata like kuongelea hii conversation imenipeleka those memories.
Yeah, najuaga.
Unaenda then hapo sasa ndio unaingizwa maisha ya dating.
Mm.
Juu unajua high school ndio watu wanaanzanga kuandikia na mabarua.
Yeah, yeah.
So pia unakam kujua mademu utaka nini.
Mm.
Ule unajua unaona ma cool kid ule boy amechorwa tattoo wa rugby. Kwanza kuna boy alikuwa anaitwa Bole.
Mm. Yeah.
Hiyo tu hizo ma 2011. Au jamaa ndo alikuwa cool kid, mtu anaenda ma gym, amejaza.
Mm.
Then huko hapo wewe ni mskini, uko form 1.
Mm.
Nyinyi ndio kwanza mnafulia ma form 4 mashati. So I think madhe aliona hii kitu ni kena ni affect. So akanitoa akanipeleka these other school.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, okay. Alafu sasa ukiwa Dago uko nataka kuisha kampo, eh?
Mi nikiwa high school, to be very honest.
Yani ukiwa high school, that is.
Nikiwa high school generally, to be very honest, sikuwahi fancy kampo.
Mm. Mm. Oh, okay.
Mi sikuwahi fancy kampo. Unajuanga venye na sijui kama siwezi explain ni nini.
Mm.
What always used to pick my mind though ilikuwanga flying.
Yeah. Mm.
So nakumbukanga hata holiday moja niliendanga Kenya School of Flying, nikachukua fee structure, nikapelekea mokoro.
Mm. Yeah.
Madhe akashtuka, akaniambia sawa, we maliza tutajua vile tutafanya.
Mm. Mm. Mm.
But nini yangu ilikuwanga wapi? Mindset yangu ilikuwanga mimi nataka kuwa pilot.
Yes.
Though at one point kuna time madhe alikuwa ananiambia niaje na hii pilot ni venye ni expensive, si hata ufikirie career ingine.
Mm.
Nikamwambia maybe lawyer.
Mm.
Pia law naonanga ni kitu ningewahi fanyanga.
Oh, okay. Mm. Mm.
But mi sikuwa, unajua mi nikiwa high school wasee walikuwanga wana excite sana na campus.
Yes.
Bro, kuna madem, kuna nini, kuna freedom.
Mm.
Sika high school tutamaliza, tasoma, tapata madegree, tapata majob.
Mm.
But me never excited me.
Mm. Okay.
Mi nilikuwanga tu I think na kuna vitu tu zilikuwanga zinani excite. High school most of the time nilikuwa nashindanga nikisoma magazine za magari.
Mm.
Nasoma ma newspaper. Mi singeweza kukosa kusoma gazeti every day.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So interest yangu ilikuwanga mostly kwa such kind of things.
Alafu nilifind interesting sana kusema TID top in da ndi alikuingizaga kwa planes.
Top in Dar. Ndio alifanyanga nikapenda flying. Kuna ngoma yake ngoma yake inaitangwa Siamini.
Mm.
Kuna ndege inakuanga kwa hiyo, chukuanga mrembo anamweka kwa cockpit bro.
Yeah, yes. Yeah, I mean, na, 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 na. Yeah.
Alafu unaona ka video TID akifly. Na kumbuka niliona hiyo video kwa ma 203 204 and I was like, damn.
Mm. Yeah. Mm.
Bro, hii setup ni kali, naweza taka kitu kama hii.
Mm. Yeah.
So I didn't realize it at that age that pili ili ni inspire. Unajua kuna vitu mtoto huona, especially watoto who grow ghetto, ni ngumu sana ghetto kupata ma role model.
Mm. Mm.
Unajua watoto wa ghetto wananga ma role model.
Yes. Mm.
Role model ni nani? Ni ule unaona ule godi mwenye anapiganga mangoto nini, machain.
Mm. Mm.
Au ndo ma role model. Ama ule dere wa mat uendeshe ile nganya kali kabisa.
Yeah.
But sasa unaona hizo kuexpose tu TV kama then nakumbuka nilitubayanga TV mimi ni 202 May ama July nikiwa kijana wa 5 years old.
Mm. Mm.
So unaona 202 hiyo time kulikuwanga na STV, East Africa TV.
Mm.
Unakumbuka hizo ma stations za kitambo?
Yeah, nasikumbuka.
Yeah.
Yeah.
So una watch, unaona hizo ngoma za kina Mr Nice nini.
Mm. Mm.
So there's a lifestyle you see in those videos that actually goes into your
Mm.
Yeah, you want that lifestyle.
Inaanza yeah, I'll actually want his lifestyle. So ngoma iliniinspire sana.
Yeah.
Yeah.
Na hii reinvention yake, you see he's trying to come back, amejireinvent as this controversial interviews guy. Umecheki hata hiyo clip yake ile wasa wanafanya challenges.
Niliona hii akisema anaenda US nini.
Yeah.
No, I mean, story ya TID ni tragic when you think about it, eh? Because I remember at one point he did go to jail.
Yeah, he went to jail.
I think at one point.
Oh, okay.
TID kuna time, there's a time, maybe I might be wrong, can correct me in the comments.
'Cause kuna assume ni drug abuse, 'cause huko TZ jo.
No, kulikuanga na nini, kulikuanga, there's a time when TID, ebu just check TID jail. I'm sure there's a time TID was jailed.
Yeah, I think mpaka mfanya nimeanza kufikiria juu ya kitu kama hiyo. Hey, TID released from jail after serving 4 months in prison.
Yes.
Bongo musician is now a free man. I was released from jail following a presidential pardon, eh?
Yes. So TID kumekuwa na a lot of issues, eh?
Eh, eh.
But you know, some of these people need to understand that what used to work hizo miaka za kitambo hivyo, it still can't work in this thing. I think maybe for him he should go, if I were him, chenye naeza try kufanya, maybe try nurture other people, try open a production house.
Yeah.
Kuna mali nafikanga hata mimi bedhe sahii, much as like nauza magari, kuna vitu siwezi fanya kwa ground, mwezi nipata kwa ground nimegojea client tumuuzie gari, unaget?
Yeah.
Hizo ni vitu taachia mavijana wadogo wenye sawa try kujijenga, wafanye hizo matrial and error, wakulete deal, uwalipe, unaget? So I think hata it's the same thing.
Yeah.
Juu unaona sasa already kuna ile perception tuko nayo ya TID. So this new version we are seeing, because mimi I don't believe, unajua Gen Z maybe hawamjui, but Scar ni mtu nikigrow up nikiwatch music yake, I feel maybe he should just do something better.
Yeah.
Naget, yeah. Haina haja kutafuta kiki kukua that controversial. Anafaa kuwa more mature. Faa kumwona amekuja Kenya, anafanya project ya kutengeneza, kufanya mastudio, kuinspire vijana wadogo wanajaribu kuimbaimba.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause ni kitambo jo history yake ni TID was imprisoned in June 2008 after being found guilty of assaulting Mr.
28. Yeah, 28, nakumbuka 28.
Ben Mashiba, a Dar es Salaam resident, by hurling a crate of beer, see one beer, and injuring him on the head.
Yes. Yeah.
And nini, oh, okay.
Yeah.
So we passion yako imekuwa ni story na flying. So history ya Boeing unaicheki.